Umetoka Makuyu bado hujatoa mchango wako kwenye huu msiba, basi daftari la mchango ulipo hapo, kuna dada anazunguka zunguka, unaandika hii mchango wangu natoa, huu mchango wangu nawakilisha hapa. Toa, Mwenyezi Mungu naye kesho akujalie. Toa.
Maombi tutoe hapa nje na tuweze kuendelea. Naomba tutakuwa tunaimba wimbo wa kitabuni. Naomba tutakuwa tunaimba wimbo wa kitabuni, cha kutumaini sina. Wale ndugu zangu KKT tusaidiane kuitikia. Kwake Yesu nasimama. Oh, nikiitwa hukumuni. Ye kwake Yesu nasimama.
Mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaposalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wamekufa, kadhalika na katika Kristo wote walioishwa, lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baada ya walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Hapo ndipo mwisho utakapokuja. Mungu Baba mfalme wake atakapoubatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu, maana sharti amiliki yeye hata awawekee maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayethibitishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti anasema, amin amin nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kuamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mauti kuingia uzimani. Amin amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima wa milele, waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika wafu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, Naye kila aishie na kuamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi ninasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Amen.
Tusikie neno la Mungu kile kitabu cha Rutu mlango ule Rutu mlango ule wa
Na taazima, tunatoa salamu zetu za rambirambi kwa viongozi wa dini, ndugu, jamaa na marafiki, majirani wote, wanafamilia na wote tulioguswa na msiba huu mzito. Leo tumeungana hapa si kwa sababu ya furaha, bali kwa ajili ya kutoa heshima ya mwisho kwa mpendwa wetu marehemu Isaac Simon Wambali ambaye ametangulia mbele za haki. Kupitia wasifu huu tunapenda kuutambua mchango wake katika familia, jamii na taifa kwa ujumla. Marehemu Isaac Simon Wambali alizaliwa tarehe 7 Julai 1954 katika mkoa wa Rukwa, wilaya ya Mirepa, Sumbawanga. Katika maisha yake ya kiroho alipokea sakramenti muhimu za Kanisa Katoliki: ubatizo, komunio ya kwanza, kipaimara na alifunga ndoa takatifu tarehe 7 Aprili 1954. Marehemu alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Chemchemi. Baada ya hapo alijiunga na ajira katika National Milling Corporation NMC, ambapo alifanya kazi kwa bidii katika mkoa wa Dodoma, na baadaye mwaka 2009 alihamia mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, Dumila, na kuanza kufanya ajira ya ujenzi wa barabara wa CCECC akiwa kama dereva mpaka alipofika mwaka 2017 ndipo alipostaafu. Baada ya hapo alianza kujihusisha na masuala mengine ya kijamii. Kuanzia tarehe 27 Julai 2025, marehemu alianza kuugua maradhi ya stroke, ambapo awali alipata huduma ya kwanza nyumbani na baadaye alihamishiwa hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu zaidi. Licha ya jitihada zote za kimadaktari, familia na wapendwa wake, marehemu alifariki dunia tarehe 5 Agosti 2025. Marehemu ameacha watoto 11, wanawake 6 na wanaume 5, pamoja na wajukuu 27. Ameacha pia kumbukumbu nzuri ya upendo na mshikamano wa kifamilia. Marehemu Isaac Simon Wambali alikuwa mtu wa watu. Alipenda jamii iliyomzunguka, aliishi kwa amani, mshikamano na alijitahidi kuishi maisha ya mfano. Alipenda kusaidia, kushauri na kushiriki na wenzake katika furaha na huzuni. Alijenga mahusiano mazuri yaliyogusa maisha ya wengi. Familia ya marehemu inatoa shukurani kwa dhati wote waliomhudumia marehemu wakati wa kuugua kwake, waliounga mkono wakati wa msiba, wakazi wa Dumila, Magore, Dodoma na maeneo mengine, marafiki na majirani na wote waliojitokeza katika hali na mali. Tunawaombea heri, afya na baraka tele kwa jinsi mlivyoguswa na msiba huu. Mchango wenu mkubwa umetupa faraja. Asanteni. Bwana ametwaa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Asante sana. Hiyo ilikuwa ni historia fupi ya baba yetu. Dada, nitakurudisha baadaye kuja kutusomea watakaoweka mashada pale makaburini. Kwa naomba usiwe mbali. Kwa nini tunawasoma hapa? Inawezekana unataka
Bwana asifiwe. Nachukua nafasi hii kuwashukuru wanakijiji wote mliojitoa moyo wenu wote kushiriki mazishi ya baba yangu. Nachukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wa dini mlioendesha ibada ya maombi mzee wangu. Kifuatacho, nafikiri kwa waombolezaji hatutakuwa na gari la kuwapeleka makaburini. Kwa hiyo tunaomba mshirikiane na sisi kwenda makaburini. Na kutakuwa na gari la kuwabeba viongozi wa nani wa dini. Kutakuwa na gari la kubeba wafiwa pamoja na Na mwili wa marehemu. Ndio hivyo tu kwa kifupi. Nashukuru sana.
Wanauliza tunazika wapi? Manyata. Manyata. Naomba nikabidhi maiki kwa
Elewa. Mama jambo.